Siasani ni kwamba kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka sasa amemkosoa Rais William Ruto kutokana na mpango wake wa kuwapa bunduki vijana wa shirika la kutoa huduma kwa vijana, yani NYS. Kalonzo anataja kama njama ya kukabiliana na waandamanaji. Kalonzo alizungumza huko Mombasa baada ya kuhudhuria ibada katika kanisa la Katoliki la Holy Ghost Cathedral. Pia anadai kuwa kila juhudi anazofanya rais ni kwa sababu ya uchaguzi wa mwaka 2027, huku akitoa hakikisho kwamba atakuwa debeni. Kalonzo pamoja na viongozi wengine ndani ya mrengo wa Azimio amewataka Wakenya kusimama nyuma ya upinzani katika kupinga kile anachosema ni uongozi usiozingatia haki za kidemokrasia. Walimsuta Ruto akisema nia yake ya kusambaratisha upinzani ila asalie uwanjani pekee.
Ili kuhakikisha hakutakuwa na maandamano Kenya nzima, unataka kupatia vijana wa National Youth Service bunduki, alafu wapatie risasi. Hiyo hatutakubali. It is clear. Na wametangaza wazi ati wawe the idea of National Youth Service was not to create another military force.
Tukisikia ya kwamba NYS, vijana ambao wamekuwa huduma ya taifa, wanataka kupewa bunduki, hii inatupa wasiwasi kama wananchi. Risasi zile zimetumika ni nyingi, na sasa tunataka tuongeze bunduki na risasi kwa zaidi vijana wetu wa NYS. Ni jambo ambalo la kusikitisha.